Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Hello, habari na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Na sasa twende sambamba nikaweze kukujuza yale ambayo yameweza kutokea kwa siku ya leo. Naam, kauli ya Nape kuhusu Bunge Live kupigwa kufuli yaibua mjadala. Kauli ya Nape kuhusu Bunge Live kupigwa kufuli yaibua mjadala. Alikuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema anatambua maumivu anayopata wananchi kutokana na bunge kutokuoneshwa live, hapa namaanisha mubashara. Nape ambaye ni mbunge wa Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM alisema hayo alipokuwa akizungumza katika kipindi cha Clouds 360 kinachorushwa na Clouds TV mapema kabisa mwa wiki hii. Alisema anajua kuwa wananchi wanaona jambo hilo halikuwatendea haki, lakini ni kutokana na kuwa mchakato haukukamilika ipasavyo. Nape alisema utungaji wa kanuni za kusimamia na kuendesha studio za bunge au kushirikisha wadau ndio sababu ya bunge kutorushwa mubashara. Hapa namnukuu, aliweza kusema yafuatayo: hata ushiriki wa wananchi katika shughuli za bunge umepungua sana kwa kuwa wanaona vipindi vichache tu. Hivyo tungetengeneza kanuni ambazo zitasaidia watu wote kuona, zingesaidia kurejesha hali ya kawaida. Na maneno hayo sio ya kwangu, bali aliweza kusema Nape Nnauye. Lakini hata hivyo alisema sheria ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA haziruhusu kuweka matangazo ya biashara wakati wa kuonesha vipindi vya bunge, jambo ambalo linaviumiza vituo vya television na kushindwa kumudu kurusha mubashara. Hapa namnukuu, aliweza kusema hivi: kama bunge ni la umma, zinaendeshwa na fedha zetu za walipa kodi. Turuhusu kuweka matangazo katikati, lakini turuhusiwe kuruka live. Jambo hili ni la kukaa mezani na kujadili tu. Na maneno hayo aliweza kushauri Nape Nnauye. Lakini pia alisema wakati anachaguliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, alikuta uongozi wa bunge ulikubaliana kuanzishwa kwa studio hiyo na tayari walikuwa wametenga fedha kuianzisha. Hapa namnukuu, nilikuta TV pekee inayorusha bunge ilikuwa ni TBC ambayo ilikuwa haitengewi fedha kwa shughuli hiyo, huku ikitumia shilingi bilioni 4 kwa mwaka kufanya kazi hiyo. Naam, aliweza pia kuongeza. Lakini pia alisema aliamua kuiondoa TBC kurusha matangazo hayo, na kama bunge lingehitaji kufanya kazi hiyo wangetakiwa kuilipia gharama inazotumia. Aliweza kusema serikali ya awamu ya 5 ilikuja na mkakati wa kupunguza matumizi na kila waziri alitakiwa kuangalia eneo lake. Nami nikaona hapa tunaweza kupunguza matumizi. Aliweza kusema hivyo na kuongeza kuwa hata hivyo bunge tayari lilikuwa limeanza ujenzi wa studio zake kama ilivyo kwa nchi za Jumuiya ya Madola ambao hutumia utaratibu huo kulinda heshima za bunge. Hapa namnukuu, bunge liliamua kuviondoa vituo vingine vya television ili waweze kuchukua taarifa kutoka studio za bunge, lakini mzigo wote nilibebeshwa mimi kama waziri. Hapa namnukuu, kama skrini zote bungeni zinaonyesha kila kinachoendelea, kinachosemekana ni namna ya kwenda kuzichukua taarifa hizo na kuzirusha japo kwa kuchelewa dakika kadhaa, ili mradi ziwafikie wananchi. Naam, aliweza kusema Nape. Lakini pia Nape alizungumzia sakata la kutishiwa kupigwa kwa bastola na anayedaiwa kuwa ni askari polisi. Wakati akitaka kuzungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya uteuzi wake katika nafasi ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kutenguliwa. Alidai anamfahamu aliyemtishia kumpiga kwa bastola, waliomtuma na waliosuka mpango huo katika mkutano wake wa waandishi wa habari uliokuwa ufanyike hotelini lakini ukafanyika kando ya barabara Machi 23 mwaka 2017. Hapa namnukuu, aliweza kusema hivi: hatua kubwa niliyochukua baada ya kutishiwa kwa bastola, niliamua kusamehe. Mimi nimelelewa na mcha Mungu, na unapofanyiwa jambo la kuumiza sana moyo wako, njia sahihi ni kusamehe. Naam, aliweza kusema Mheshimiwa Nape Nnauye. Lakini pia alisema aliwasamehe wote waliohusika na utaratibu mzima, na alipokea ushauri wa wanasheria waliomtaka kufungua kesi kwa kuwa alikuwa na nafasi kubwa serikalini ili kutoa funzo kwa wenye kufanya vitendo kama hivyo, lakini hakuona kama ingekuwa na matokeo mazuri. Alisema hawezi kuwataja waliohusika, lakini si watu wa mtaani, na hakuripoti tukio hilo kwa jeshi la polisi kwa kuwa aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni wakati huo ambaye alikuwa ni Susan Kaganda alikuwepo eneo la tukio. Hapa namnukuu, niliamua kuwasamehe wote kwa sababu sikuona kama itakuwa na matokeo mazuri, na sikuripoti polisi kwa sababu walikuwepo eneo la tukio. Nikaona sasa hapa nitamshtaki nani kwa nani, kwa sababu RPC alikuwepo na polisi wengi waliovaa sare na waliovalia kiraia walishuhudia tukio zima. Nape aliweza kusema hivyo. Lakini pia alisema haamini kama alimtishia kumpiga bastola alikuwa na nia ya dhati ya kumpiga, bali alipaniki kulingana na mazingira ya tukio lile. Nape alisema alipisha kutofanya mkutano kama alivyotakiwa na mtu huyo kwa sababu alikatazwa kwa amri na si kwa hoja, ilhali anazifahamu haki zake na sheria za nchi. Hapa namnukuu, aliweza kusema hivi: wanakuja kwa lengo la kunivurugia mkutano, walikuja kwa lengo la kunivurugia mkutano. Nikasema sawa, tutatoka nje kwa ajili ya kufanya mkutano. Lakini akaja kijana hajavaa sare, akaniambia nisifanye mkutano, niingie kwenye gari. Sijamtambua ni nani. Nikamwambia hapana, wewe ni nani na kwa nini unanizuia? Nikaonekana na kaidi amri ambayo ni ujinga. Naam, aliweza pia kusema Nape Nnauye. Nape alisema 99% ya watu waliozungumza nao baada ya uteuzi wake kutenguliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli walimshauri asifanye mkutano na waandishi wa habari. Walimshauri asifanye mkutano na waandishi wa habari. Alisema alifanya uamuzi wa mwisho baada ya kupokea ushauri huo, na kwa kuwa lilikuwa ni jambo kubwa lililotaka kufungwa kwa mjadala wake ambao baadaye ungemuumiza zaidi. Hapa namnukuu tena, lile jambo lilikuwa ni kubwa na lilikuwa limekamata mioyo media au vyombo vya habari, imekamata mioyo ya watu. Sasa usipofunga ajenda, mjadala ungekuwa mkubwa na ungeniumiza mimi. Ningelazimika kuanza kujieleza. Hivyo nilifanya vile ili kuokoa taswira ya nchi yangu. Naam, aliweza kuonyesha uzalendo wake kwa kusema maneno hayo. Lakini pia alisema kuwa anaamini kuwa kama mkutano wake na waandishi wa habari ungefanyika salama, ungesaidia kuokoa taswira ya nchi, serikali ingebaki na chama kingebaki salama. Nilikuwa nimeandika ninachotaka kusema na nikashare, hapa namaanisha nikasambaza na baadhi ya viongozi wa dola waone kama kuna tatizo, na wakasema hawaoni tatizo. Nikaruhusiwa niende na nikaenda, nikakuta vyombo vya dola vimetanda. Aliweza kusema hivyo. Lakini pia aliendelea kueleza kuwa watu waliofika kwenye mkutano huo ni wengi, akibainisha kuwa mbali na waandishi wa habari tu, dada zake ambao hawakuwa na taarifa zake pia waliweza kuhudhuria. Nape alidai kuwa wakati ananyoshewa silaha naye alikuwa nayo na mlinzi wake pia alikuwa nayo, hivyo kama wangeamua kuzitumia amani ingetoweka. Wasomi wamesema mawaziri wengi waliopo madarakani hujikuta wanatoa matamko au kauli zilizo kinyume na matakwa yao kwa lengo la kulinda maslahi binafsi ya serikali lakini pia na ya chama. Wametoa kauli hiyo leo Jumanne Februari 19 mwaka 2019 walipoulizwa kuhusu kauli ya mbunge wa Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Nape Nnauye kuhusu kusitishwa kwa matangazo ya moja kwa moja Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nape alipokuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, aliweka msimamo wa serikali kuhusu kutorushwa moja kwa moja kwa matangazo hayo ya bunge. Lakini jana wakati akihojiwa na kipindi cha Clouds 360 kinachorushwa na television ya Clouds, alionekana kupingana na uamuzi huo. Lakini pia Aprili 25, 2016 jijini Dodoma, akiwa waziri mwenye dhamana ya habari, Nape alijikuta katika wakati mgumu baada ya kuzomewa na wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wakati akitetea hoja ya serikali kutorusha matangazo hayo moja kwa moja. Katika kipindi hicho cha Clouds 360 kilichorushwa jana, Nape amesema si yeye alianzisha ajenda ya kuwa matangazo hayo, bali ilikuwepo tangu bunge la 10. Wakizungumzia kauli hiyo ya Nape, Richard Mbunda wa idara ya sayansi ya siasa na utawala bora chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM amesema kuwa kwa wakati huo Nape alikuwa akitekeleza maagizo ya serikali. Hapa namnukuu, aliweza kusema yafuatayo: inawezekana alitekeleza bila hata yeye kupenda. Sasa ukiona anatoka nje, hapa anamaanisha nje ya waziri, anaongea kinyume na alichokitenda, basi inatoa ushahidi kwamba alitekeleza kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa hakiamini. Na maneno hayo aliweza kusema Dr. Mbunda. Lakini pia amesema haitakuwa sahihi kumtupia lawama Nape licha ya kutekeleza uamuzi.
Wa CCM.